Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni Juni 26 mwaka 2003, ni mchezo mkali wa kukatana na shoka la kombe la dunia. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwa taifa la Kameruni. Ilipofika dakika 72, MarcsVivienFoe anaanguka katikati mwa kiwanja bila kuguswa na mtu yeyote, huku ikidaiwa ni maradhi ya moyo. Hakika haiji kusahaulika na kwa pigo lile kwa upande wa Manchester City na taifa la Kameruni kumpoteza mwamba aliyekuwa amevalia jezi nambari 17 mgongoni, jinsi alivyokuwa akitawala dimba la katikati. Na haya ndiyo yalikuwa maisha yake halisi ya Vivien Foe, mchezaji kutoka Kameruni alivyoaga dunia akiwa uwanjani. Foe alizaliwa mnamo Mei Mosi mwaka 1975 huko Yaounde. Alianza akiwa mdogo na jumuiya ya daraja la pili Garoua na kuhamia Kanani Yaounde, mmoja ya vilabu vikubwa nchini Kameruni. Alishinda kombe la Kameruni mnamo mwaka 1993 na Foe alianza kuwakilisha Kameruni akiwa na umri wa miaka 20 wakati aliitwa kwenye kikosi cha wachezaji 18 kwa mashindano ya vijana ya dunia ya FIFA mwaka 1993 huko Australia. Chini ya usimamizi wa Jean Manga Ongwen, alicheza katika mechi zao zote tatu za hatua ya makundi akifunga bao moja katika kipigo cha 3-2 dhidi ya Colombia katika mechi yao ya pili mnamo Machi 8 mwaka 1999, wakati Kameruni iliondolewa kwenye mashindano baada ya kumaliza hatua ya tatu. Baadaye Foe alicheza mechi yake ya kwanza ya juu dhidi ya Mexico mnamo Septemba 22 mwaka 1993 kwenye ukumbi wa ukumbusho, mchezo ambao Kameruni alipoteza goli 1-0. Mwaka uliofuata alijumuishwa katika kikosi cha Kameruni kwa kombe la dunia mwaka 1994 akianza mechi zao zote tatu. Imeathiriwa na morali ya chini iliyosababishwa na mizozo anuani ya kifedha na nidhamu na chama cha soka cha Kameruni. Kikosi cha Kameruni cha mwaka 1994 kilikuwa kivuli cha kikosi ambacho kilifikia robo fainali ya kombe la dunia mnamo mwaka 1990. Kameruni ilikusanya alama moja tu kutoka kwa mechi tatu na ikamaliza na kipigo cha aibu cha goli 6 dhidi ya Urusi kwa 1. Walakini maonyesho ya nguvu ya Foe kama kiungo wa kujihami ilisababisha hamu kutoka kwa vilabu kutoka Europa. Baada ya kukataa Auxerre, alisaini kwa klabu nyingine ya Ufaransa, RC Lens of Ligue 1. Mechi yake ya kwanza mnamo Agasti 13 mwaka 1994 ilikuwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Montpellier. Katika misimu mitano huko Lens alishinda taji la ligi ya Ufaransa mwaka 1998. Baada ya kukataa Auxerre kwa nafasi ya mwanafunzi, alisaini kwa klabu nyingine ya Ufaransa, RC Lens ya Ligue 1. Mechi yake ya kwanza mnamo Agasti 13 mwaka 1994 ilikuwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Montpellier. Katika misimu mitano huko Lens. Alishinda taji la ligi ya Ufaransa mnamo mwaka 1998. Mnamo mwaka 1998 alilengwa na Manchester United, lakini Lens ilikataa ofa ya paundi milioni 3 kwa ajili yake. Mazungumzo zaidi katika vilabu yalipunguzwa ghafla baada ya kuvunjika mguu katika kambi ya mazoezi ya kujiandaa ya kombe la dunia, na baadaye akakosa kombe lote la dunia la mwaka 1998. Muda mfupi baada ya kupona, alihamia klabu ya ligi kuu England West Ham United kwa ada ya rekodi ya klabu ya paundi milioni 4.2. Mnamo Januari 1999 alichezea West Ham mechi 38 za ligi akifunga bao moja dhidi ya Sheffield United. Pia alifunga bao katika ushindi wa West Ham wa 3-1 dhidi ya NK Osijek katika kombe la UEFA. Mnamo Mei 2000 alirudi Ufaransa akajiunga na Lyon kwa uhamisho wa paundi milioni 6. Alikosa msimu mwingi baada ya kupata dalili za malaria. Baada ya kupona, alishinda Copa del Rey ya mwaka 2001 na taji la ligi daraja la kwanza mwaka mmoja baadaye. Alikuwa kwenye kikosi cha Kameruni kwenye kombe la dunia la 2002. Kama mnamo 1994 alicheza mechi zote za Kameruni.
Ingawa timu ilifanya vizuri zaidi mwaka 1994, waliondolewa tena kwenye hatua ya makundi baada ya kuifunga Saudi Arabia, sare na Iceland na kushindwa na Ujerumani. Kisha Foe alirudi ligi kuu nchini England, akapewa mkopo na Manchester City msimu wa mwaka 2002 hadi 2003 kwa paundi ya 550,000. Mechi yake ya kwanza ya siku ya ufunguzi wa msimu ilikuwa kupoteza kwa goli 3-0 dhidi ya Leeds United. Foe alikuwa timu ya kwanza ya kawaida kwa timu ya Kevin Keegan akianza mechi 38 kati ya 41. Bao lake la kwanza kwa klabu alikuja dhidi ya Sunderland kwenye uwanja wa Light mnamo Disemba 9, 2002 na akafunga mabao mengine matano mwezi ujao. Bao lake la pili katika ushindi wa 3-0 dhidi ya Sunderland mnamo Aprili 21, 2003 ilikuwa bao la mwisho la klabu kwenye uwanja wao wa zamani wa Maine Road. Lakini pia Foe alikuwa sehemu ya kikosi cha Kameruni kwa kombe la shirikisho la FIFA la 2003 akicheza katika ushindi dhidi ya Brazil na Turuki, na alipumzishwa kwa mechi dhidi ya Amerika huku Kameruni ikiwa tayari imefuzu. Barabara ya MarcsVivienFoe kati ya Love Lens na uwanja wa Bollaert yani Lens mnamo Juni 26, 2003, Kameruni ilikabiliana na Colombia katika nusu fainali iliyofanyika kwenye uwanja wa Stade de Gerland huko Lyon, Ufaransa. Katika dakika 72 ya mchezo, Foe alianguka kwenye duara la katikati bila mchezaji mwingine kuwa karibu naye. Baada ya kujaribu kumfufua uwanjani, alilazwa nje ya uwanja ambapo alipokea ufufuo wa mdomo kwa mdomo na oxygen. Madaktari walitumia dakika 45 kujaribu kuanzisha moyo wake tena, na ingawa alikuwa bado hai wakati wa kuwasili katika kituo cha matibabu cha uwanja huo, alikufa muda mfupi baadaye. Uchunguzi wa kwanza haukuamua sababu halisi ya kifo chake, lakini uchunguzi wa pili ulihitimisha kuwa kifo cha Foe kilihusiana na moyo, kwani iligundua ushahidi wa ugonjwa wa moyo, hali ya urithi inayojulikana kuongeza hatari ya kifo cha ghafla wakati wa mazoezi ya mwili. Mjane wa Foe, Marie Louise, alisema kuwa alikuwa akiugua shida ya tumbo na kuhara damu kabla ya mechi yake ya mwisho, lakini alikuwa na msimamo wa kucheza katika mji aliokuwa wa Lyon. Meneja wa Kameruni Winfried Schäfer alitaka kumbadilisha dakika chache kabla ya kuanguka kwake, akiona kwamba mchezaji huyo alionekana amechoka, lakini aliashiria kwamba anataka kuendelea. Foe alikuwa Mkatoliki anayefanya mazoezi na alitoa pesa kwa misaada mbalimbali mara kwa mara. Kifo cha Foe kilisababisha mshituko mkubwa, kwani heshima nyingi kwa utu wake wa kufurahisha na ucheshi wa kuambukiza zilionyeshwa kwenye media mbalimbali. Pia Thierry Henry na wachezaji wengine walielekeza angani kumshukuru Foe baada ya Henry kufunga bao dhidi ya Uturuki katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Ufaransa jioni hiyo. Jalada la heshima katika uwanja wa jiji la Manchester lilipendekezwa kwamba kombe la Confederation na Stade Gerland zingeweza kubadilishwa jina. Badala yake, na meneja wa Manchester City Kevin Keegan alitangaza kuwa klabu hakitatumia tena shati namba 23 ambayo Foe alikuwa amevaa wakati wa msimu wake wa mafanikio huko. Katika uwanja wa zamani wa jiji la Manchester, Maine Road, kuna kumbukumbu ndogo kwake katika bustani ya ukumbusho wa uwanja huo, na kwenye ukuta wa handaki la wachezaji kuna alama zilizolipwa na wafuasi kwa majina yao wakipewa jina la Walk of Pride. Jalada la kwanza ukutani ni la Mars na linasomeka MarcsVivienFoe mwaka 1975 hadi 2003. Klabu yake ya kwanza ya Lens iliipa jina lake barabara karibu na Stade Felix Bollaert. Foe alipewa mazishi ya serikali nchini Kameruni. Lens aliamua kuondoa shati namba 17 ambayo Foe alikuwa amevaa kwa miaka mitano. Lyon pia iliamua kuondoa shati namba 17 ambayo Foe alikuwa amevaa mwaka mmoja uliopita wakati alicheza kwenye Stade de Gerland na timu ya Lyon. Watu huko Lyon walishituka kwani alikuwa amepokelewa vizuri wakati wa kurudi uwanjani, walakini wakati Mkameruni mwenzake Jean I.R. Makun Alihamishwa Lyon. Makun alichukua shati namba 17 akieleza kwamba alikuwa amevaa nambari hiyo kwa kumbukumbu ya Marc. Kwangu na kwa Kameruni nzima hii itakuwa ya kitu. Kabla ya kuanza kwa fainali ya kombe la shirikisho la FIFA la 2009 kati ya Amerika na Brazil, mtoto wake wakati huo alikuwa na umri wa miaka 14 alitoa hotuba fupi kumkumbuka baba yake. Mimi nipo, basi nani aliyenileta na ni nani aliyeniumba? Mimi sijajiumba, hapana budi kuwepo na muumba, na muumba huyu hapana budi awe wajibu wa uwepo, asiyehitaji uwepo wa mwingine aliyemleta au mwenye kuhifadhi uwepo wake. Mungu huyu anapaswa kusifika kwa sifa zake zote. Uzuri muumba huyu ni Allah, mwanzilishi wa kila kitu. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, msimulizi na mwandishi wa makala hii. Unaweza kunifollow pale Instagram, natumia kwa jina hilo. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.